Hayawi hayawi yamekuwa sasa, ni wekundu wa Msimbazi Simba mara nyingine tena, muda mchache kutoka sasa wamekushushia taarifa nyeti sana ambayo hakika imekonga nyoyo za wanasimba. Taarifa gani hiyo? E bana, Simba washusha kocha mpya na ni kutokea kule katika taifa la Ureno, na hii ni taarifa ambayo imetujia hivi punde. Klabu ya soka ya Simba imemtangaza rasmi Zoran Manojlovic na jina maarufu ni Zoran Maki. Huyu ni raia wa Ureno na ndiye atakuwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja. Uongozi wa Simba umejiridhisha juu ya ubora na uzoefu wa kocha huyo Zoran, hasa katika soka la Afrika ambacho ndicho kigezo kikuu ambacho Simba huzingatia katika kuajiri makocha. Na kabla ya kuja pale Simba, Simba anaandika taarifa hii kwamba Zoran mwenye umri wa miaka 60 alikuwa anafundisha klabu ya Al-Tai FC ya Saudi Arabia ambayo alijiunga nayo akitokea CR Belouizdad ya Algeria na kuwezesha kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Zoran pia amewahi kuinoa Wydad Athletic Club ambayo ni miamba ya soka nchini Morocco, na hawa ndo mabingwa kama unafahamu wa ligi ya mabingwa msimu huu hapa. Mwaka 2018 alifikisha pia Primeiro de Agosto ya Angola katika hatua ya nusu fainali, kama ulifuatilia zaidi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyo ni Zoran. Zoran huyo, hiyo ni CV imeshiba kweli kweli. Na mambo mengine ambayo amefanya kocha Zoran si mgeni sana kwa Tanzania. Kumbuka amewahi kuja pia Tanzania na timu ya Al Hilal ya Sudan kushiriki katika michuano ya kimataifa kama ulifuatilia kwa umakini sana, kwa maana kwamba ilikuwa ni mashindano ya Super Cup ambayo iliandaliwa na Simba mwaka jana. Malengo ya Simba kwa kocha huyo Zoran ni kuhakikisha anaifikisha timu hiyo katika hatua nzuri, lakini kubwa zaidi malengo yao makubwa ni kuhakikisha basi Zoran anawafikisha Simba nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kurejesha ubingwa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la FA pamoja na ngao ya jamii. Hayo ni malengo ambayo Simba wamezingatia kwa kocha huyu Zoran Maki. Hizi ni taarifa ambazo zimetrend na ni taarifa ambazo zimethibitishwa rasmi na wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wamekwisha malizana na mwamba huyu. Hata ukipita kwenye mitandao yake ya kijamii ya Simba kote, Twitter pamoja na Instagram pamoja na app yao, utagundua kwamba yes, Simba amekamilisha. Je, pira biriani linarejea Simba au itakuwaje? Endelea kufuatilia YouTube channel yetu Mfalme wa Soka. Hakika utakuwa ukipata mambo kadha kadha ambayo yanaendelea kutrend hapa ndani ya Mfalme wa Soka bana.